Yanga ametoka kwenye uhalisia wake, hawana jezi.
Una maana ya kwamba Young Africans hajatambulisha jezi mpaka leo?
Rangi ya gold ile, rangi ya gold ya Azam, zile jezi ni za Azam kabisa. Umeelewa? Labda zile jezi tuwape Azam au tuwape Geita Gold, ndio wenye jezi zao. Yanga ana jezi ya Yanga ni rangi ya njano, yellow. Ile ni yellow. Jezi ya Yanga ni rangi ya kijani, ile ni kijani.
Kwa maana kwamba katika zile hujaona jezi ya Young Africans.
Sijaona jezi ya Yanga, mtani hana jezi mwaka huu. Si tuna nyeupe, tuna nyekundu. Blue inakuwa ni third kit.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametambulisha jezi za kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho, huku pia Young Africans wakitambulisha jezi. Niko na mwamba GB 64, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda.
Wana Simba mmezindua jezi za kimataifa, umeziona kwanza GB?
Nimeziona na Sunderland hajawahi kukosea. Yaani msimu huu Sunderland, yani ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kila kitu ni ubaya ubwela.
Kila kitu.
Yaani kwetu ubaya ubwela na kwao ubaya ubwela.
Lakini wanasema wao ubunifu uko juu zaidi kuliko ninyi bwana GB.
Wanabuni nini? Wana jezi.
Unaona?
Kwanza Yanga mpaka sasa hivi mimi sioni kama ana jezi. Hakuna jezi ya Yanga iliyotoka. Mpaka uwe na akili nyingi kama mimi ndio unaweza ukanielewa. Yanga ametoka kwenye uhalisia wake, hawana jezi.
Una maana ya kwamba Young Africans hajatambulisha jezi mpaka leo?
Rangi ya gold ile, rangi ya gold ya Azam, zile jezi ni za Azam kabisa. Umeelewa? Labda zile jezi tuwape Azam au tuwape Geita Gold, ndio wenye jezi zao. Yanga ana jezi ya Yanga ni rangi ya njano, yellow. Ile ni yellow. Jezi ya Yanga ni rangi ya kijani, ile ni kijani.
Kwa maana kwamba katika zile hujaona jezi ya Young Africans.
Sijaona jezi ya Yanga, mtani hana jezi mwaka huu. Si tuna nyeupe, tuna nyekundu. Blue inakuwa ni third kit. Lakini wao jezi zao zote ni third kit. Umeelewa? Lakini rangi halisia kwenye katiba ya Yanga ni kijani na njano. Umeelewa? Na nyeusi. Tena nyeusi inatakiwa inakshiwe. Iwe ni nakshi, sio iwe rangi halisi. Lakini ukiangalia jezi zilizotoka za msimu za Yanga zote, kuanzia za msimu za ligi mpaka hizi za nini za kimataifa. Tena kimataifa ndo kachemka kabisa. Afadhali ile njano ya nani? Ya msimu. Unaweza haiko kwenye gold wala haiko kwenye njano. Umeelewa eh? Na hata ile rangi ukienda kuitafuta, ukienda ukimwambia maduka wanauza rangi, nipe rangi ya njano, hawana. Mpaka umix ndio unaipata ile rangi. Sasa sio nature ya Yanga. Nature ya Yanga ni yellow and green. Hiyo ndio rangi za Yanga, na nyeusi inakuwa kama nakshi. Lakini sasa msimu hizi za kimataifa za klabu bingwa ndio amechemka kabisa, hakuna rangi ya njano. Ni gold, nyeusi pamoja na nini? Labda hiyo nyeusi kidogo pamoja na ile kijani, yani dark green. Umeelewa? Sio rangi za Yanga, si hatujazoea Yanga vile. Kwa hiyo Yanga msimu huu hajatoa jezi. Simba tumetoa white, tumetoa red. Umeelewa? Sedi kit ni blue. Umeelewa? Lakini blue yenyewe ina nakshi ya nini? Ya rangi zetu.
GB 64 wao hawalalamiki, lakini ninyi mnazungumza kweli kweli. Wao wako tayari kwa rangi zao hizo hizo, lakini ninyi ndo mnapiga kelele.
Siku zote mtu yoyote wa Yanga huwa hawezi kusema uhalisia wa timu yake. Wewe tangu uzunguke zunguke na Yanga hivi inapotea. Ushamsikia mtu wa Yanga hata mmoja anazungumza kuhusu mapungufu ya timu yao? Si unaona kasukumwa jumba bovu nani? Gamondi. Ameondolewa nani? Gamondi. Ndio kama kipindi kile Simba. Sisi watu wakati anasukumwa jumba bovu nani? Robertinho. Mimi sikuongea kwamba Robertinho ana matatizo yote, yenye matatizo ni viongozi. Tuzungumze uhalisia wa mpira. Umeelewa? Mwalimu yule ana matatizo gani? Kwa hiyo watu wa Yanga hawana nature ya kuzungumzia nini? Yaani watu wa Yanga wanakaa kishabiki. Sifa ya mshabiki ni kuzungumza mazuri tu ya klabu yake. Hakuna mwana Yanga anaweza akakaa kwenye figa ya uchambuzi ili aweze kuikosoa timu yake. Mtu wa Yanga haikosoi timu hata mara hii. Sijawahi kumuona mimi mtu wa Yanga anakosoa timu. Mtu wa Yanga hata itokee baya gani, atatafuta visingizio tu vya kumsukumia fulani au kusukumia kitu fulani. Umeelewa? Kama ile mechi waliofungwa na Azam wamemsukumia Lagija. Umeelewa eh? Kwamba yeye ndio chanzo alivyompa red card nani? Baka. Umeelewa? Ukienda hii ya tatu kasukumiwa nani? Kasukumiwa Gamondi. Anaweza akazungumza uhalisia wa timu yao. Kwa hata hizi jezi. Umeelewa? Watakuja kuzungumza baadaye timu likishapotea sasa.
Umeelewa? Lishapotea ndo huu uongozi unatuzingua, hata jezi zetu wamebadilisha. Yanga uhalisia wake rangi zao sasa hivi tayari zishafanya nini? Zishapotea kwa Yanga. Nakupa historia moja. Mimi wakati nasoma Tambaza, wakati Tambaza inataka kufutwa ifutike kwenye ramani ya nini? Ya jina la Tambaza, ili kuwa ile uhalisia wa Tambaza, kutokana na Tambaza ni wahuni. Kwanza walianza kuwa uniform za Tambaza. Iliondolewa ile, si unajua uniform za Tambaza za kwanza kijivu. Iliondolewa kijivu ikaletwa rangi fulani. Yaani kwenye kijivu haipo, kwenye pinki haipo, kama inataka kuelekea kwenye pinki iliyofifia. Umeelewa? Kwa hiyo na Yanga nayo rangi zao zinapotea. Rangi ya Yanga kwenye katiba ni green. Rangi ya Yanga kwenye katiba ni yellow. Hizo ndo rangi mama za Yanga. Umeelewa? Na ndio maana hata ukienda kwenye logo hizo huwezi ukakuta rangi ya Yanga, mfano labda kuna tangazo lolote, kuna kidude chekundu, Yanga havai. Yanga walishagomea Vodacom, unakumbuka wewe? Yanga washagomea nani? Nani wale Kilimanjaro, unakumbuka? Yanga walishagomea nani? NBC, wameweka kidude cheusi, chekundu kile wametoa. Twiga mwekundu ule wamemkataa. Kwa nini? Kwa sababu wana nature na rangi zao. Rangi zao ni yellow na nini na green. Ziko wapi leo? Tayari jezi zilizotoka zina nini? Ni gold. Logo yenyewe ishabadilishwa. Sasa hivi logo ile pale rangi zake sio, kwa sababu logo ina kala. Kala za logo ziko wapi? Kwa hiyo sisi ndo tumetengeneza jezi za uhalisia wa Simba. Lakini wao wametengeneza jezi za Geita Gold, wametengeneza jezi za Azam.
Kwa maana ya kwamba kiufupi Young Africans ana jezi.
Hana jezi. Watavaa tu yale ma-t-shirt ya Geita Gold au nani au Azam. Lakini pale kiuhalisia hawana jezi.
Tukija katika ubunifu vipi GBC nani?
Hata kwenye ubuni hamna.
Wamewaacha mbali.
Hivyo kwa mfano kama ile jezi walioandika 5-5 na kuweka kale ka mkono. Barcelona alifungwa goli 8 na Bayern Munich. Bayern Munich uliona wameweka 8-8 kwa jezi zao msimu uliofuata. Liverpool alimpiga Manchester 7. Uliona jezi zao wametengeneza 7-7. Ule ni utoto. Ni utoto afu ni timu ndogo. Ule sio ubunifu, ule ni ujinga. Timu kubwa yoyote jezi zao zinakuwa zina nakshi ndogo kwa sababu kila mwaka you going to make it. Sasa utabuni mpaka lini? Kila mwaka unatakiwa utengeneze jezi. Tena sio jezi moja, unatakiwa utengeneze jezi zaidi ya mara mbili. Si ndio? Sasa utabuni uweke maana chinaksa utaweka, matokeo yake ndo kama yale. So unakosa ubunifu, na mara unaweka reli, mara wameweka mafuvu, mara wanaweka saini za wachezaji, mara saini za viongozi. Wewe kuna jezi ushawahi kuiona wewe Arsenal, Liverpool, si Manchester, Bayern Munich, si nani nani, PSG wamevaa jezi zina saini za wachezaji au zina magorofa magorofa. Mpaka magorofa waliweka kwenye jezi. Lakini si Sunderland akosei. Sunderland anafuata timu kubwa zinatengenezaje jezi. Jezi nyeupe inawekwa plain, inapitishwa michirizi, inafanya nini? Hizo ndo nakshi na matangazo. Umeelewa? Hakuna mambo mengi. Jezi nyekundu hivyo hivyo. Umeelewa? Tatizo, ubora wa jezi ni kitambaa. Sio kuchola chola mle kuweka madude dude. Ubora wa jezi ni kitambaa. Jezi ya Simba ukivaa na ili joto, jezi ya Simba una feel comfortably. Lakini nenda kachukue zile jezi za Yanga, kile kitambaa vaa sasa hivi na joto hili. Utamkuta mtu Yanga kaweka jezi begani hapo, jasho linamtoka. Si jezi zetu very comfortable. Ni kitambaa ambacho hadi timu za Ulaya zinavaa. Umeelewa? Angalia jezi za sasa hivi zilizotoka. Umeona kile kitambaa? Arsenal, Liverpool ndio vitambaa ambavyo wametengenezea zile jezi. Sasa wewe unatengeneza kitambaa kizito kama gunia na hili joto la Dar es Salaam, labda zile Mbeya huko wapi, Mufindi, Lushoto huko, kwa wajomba zangu huko, Mgwashi huko kwa kina Mzee Gila, ndio unaweza ukafanya nini? Ukavaa jezi kama zile. Kwa rafiki yangu Zed Rosti, umeelewa? Kwao Mufindi si wapi huko, ndio unaweza ukavaa jezi kama hizo. Umeelewa? Labda uende Kigoma karibu karibu na kanda ya Ziwa kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Aramba. Umeelewa? Swaiba wangu ambaye ameniwezesha kuelekea Mwanza huko. Mr. Aramba yuko Kigoma. Ndio unaweza ukavaa jezi kama hizo sababu uko karibu na kanda ya Ziwa, jioni ile upepo wa kutoka ziwani na lakini wewe jezi huko Dar es Salaam hii na magorofa haya na huu moshi wa magari, noise pollution, mapollution kibao, joto kali.
Sasa hivi mtu wa sasa hivi anatamani watu wavae singlet, hapo wewe unaenda kumvalisha mtu jezi kama gunia. Umeelewa? Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi, jezi zetu ni bora, na nawaambia wana Simba, twendeni kwa Sunderland, twende tukachukue jezi. Twende tukanunue jezi. Mimi kesho nakwenda kununua jezi zangu zote tatu.
Wanachukua zote bila masiara.
Zote tatu bila masiala. Naenda kununua jezi zangu zote tatu. Na sasa hivi nataka nimpigie rafiki yangu hapa Zedi Roast. Maana ndio ananunuliaga jezi. Tampigia Zedi Roast kesho, kesho anitumie hela nikachukue jezi. Umeelewa? Na wale watu wa Simba waliokuwa wanataka kunisupport vile vile, GB sawa bwana, ili avae jezi, maana mimi natakuwa nivae jezi zote tatu. Mimi ndo semaji lao, ili nikionekane nionekane nimevaa jezi zote tatu. Wewe ukijisikia kumsupport GB ili aweze kununua jezi, wewe ingiza nini? Ingiza mpunga kwenye nini? Kwenye namba yangu ambayo ni 0678 68 29 63. Jina litatokea pale Asha Kivuruga, mama watoto. Kwa hiyo ndio utaliona jina linafanya nini? Linatokea pale. 0678 68 29 63. Hiyo ndo namba yangu. Au nenda kwenye Instagram yangu official _GB64, utaikuta namba yangu pale. Wewe tuma hela umsupport GB64 nipate sawa merchandise zile, ili tuelekee tarehe 27 tunaenda kumnyoa mtu. Hatuna wasiwasi, Bravo atatujua si nani. Na jezi ile, na msemaji langu lishasema kabisa, ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela unatafuna watu, na Ahmed Ally sio mchezo.
Ameshasema hiyo.
Ule msemo ujue wanaudiscuss huko Ujerumani, wazungu wanaudiscuss huko kwenye mashindano ya misemo bora ya dunia.
Ubaya ubwela.
Umeingia ubaya ubwela. Umeelewa?
Mpaka duniani umeenda.
Unatafuna watu, kuna mmoja akashatafuna mechi mbili mfululizo, ubaya ubwela ule. Umeelewa?
Ahmed Ally hana jambo dogo.
Na ubaya ubwela unaweza ukamtafuna mtu tena tarehe 26. Mechi na Hilal Omdurman, kwa sababu Hilal Omdurman nao Sudani huko wametengeneza t-shirt zimeandikwa nao ubaya ubwela. Ndio anakuja nazo hapo. Sijui umeelewa? Anaweza akaja kutafunua mtu taifa hapo hapo. Ubaya ubwela hauna mchezo, ule unatafuna kwa sababu ubaya ubwela unaambatana na kurjuani. Ukiwa umeitendea mabaya Simba, lazima ubaya ubwela ukutafune. Umeelewa? Kwa hiyo atafuna mechi mbili na mechi ya tatu na uhakika tarehe 26 mechi ya tatu next week.
Next week
Umeelewa? Kwa hiyo mwaka huu hatutaki mchezo, hakuna masiala. Umeelewa kocha lile? Mpaka Azizi anamsogelea kocha wetu. Sio masiala bwana. Lile kocha la mpira Fadlu Davids.
Fadlu Davids. Lakini
Alafu mzalendo sasa anaipenda Tanzania. Yule South Africa anaipenda Tanzania.
wao wana chuma cha Mjerumani.
Kala jezi.
Wana chuma cha Mjerumani.
Wewe bwana, wewe kocha gani ule? Wewe kuna kocha mechi 8 hajashinda hata mechi moja. Mechi 8 kafungwa 4 kasuru 4. Kuna kocha haujaona statistics. Msimamo wa ligi timu yake aliyotoka inashika nafasi ya mwisho. TS Galaxy. Wa kwanza anaongoza Orlando Pirates, wa pili Mamelodi Sundowns, wa tatu Kaizer Chiefs. Umeelewa? Yeye wao wa mwisho, TS Galaxy ya mwisho inashuka daraja. Hapo unaenda unachukua mwalimu. Hapo uende ukakutana na Ibenge. Ibenge ambaye anaijua Tanzania, anajua falsafa zote za mpira wa kibongo hapo. Na ni mwalimu mkubwa, ana taji moja la shirikisho, ana fainali mbili za shirikisho. Na akashacheza sana makundi. Kwa hiyo Ibenge ana akili nyingi. Ukitaja walimu wanne bora barani Afrika huwezi kumwacha Ibenge. Ibenge ukamchezesha na yule kocha kwa sababu Mjerumani. Shughuli ipo. Mimi na tarehe 26 shughuli ipo. Na Saudi Nabi amemshindwa Ibenge. Atakuwa huyu. Hivi na Saudi Nabi aliyoipeleka Yanga finali na huyu nani kocha? Na Saudi Nabi sio Kaizer Chiefs kule tena anafundisha timu kubwa na amemshindwa Ibenge. Huyu TS Galaxy inashuka daraja. Mechi 6 kafungwa 4 kasuru 2. Yaani ana pointi 2. Ligi ya South Africa. Hapo useme una mwalimu. Kazi ipo. Mwaka huu ubaya ubwela. Ubaya ubwela unawatafuna, ndio maana unaona hadi kocha wamefukuza kocha bora. Ule ni ubaya ubwela. Kocha bora, kocha alokupeleka mpaka robo finali tena kwa kishindo. Kocha alikupeleka makundi miaka 26, hujui makundi ni nini. Anakupeleka makundi. Leo unakuja kumfukuza kirahisi rahisi kwa sababu umefungwa na Tabora na Azam. Kirahisi rahisi tu. Ni sawa sana mwanamke akakuzalia watoto watatu, leo unamwacha eti kwa sababu kaongeza chumvi kwenye ugali, kwenye nani, kwenye mboga. Wewe una akili wewe? Kwa Yanga walichofanya ni sawa sawa na mwanaume aliyemwacha mwanamke aliongeza chumvi kwenye ugali afu kazaa naye watoto watatu. Kwa kukumbuka mazuri yote aliyomfanyia, unaenda kukumbuka kosa moja alilolifanya la kuongeza chumvi kwenye chakula. Ndio alichofanya Yanga ujue. Gamo ndo atamkumbuka. Wamepoteza tochi, Yanga wako mapangoni na mapangoni kuna kiza. Watamkumbuka Jibi anaongea hii mesali kila siku. Yanga wako kwenye mapango. Mashindano ya klabu bingwa ni mapangoni.
Mambo yanayofanyika kwenye klabu bingwa, techniques, mbinu zote zile pale ndio mwalimu anatakiwa amulike. Where are you going? I'm going to find the hole where I can pass in order to take out from the nini? From the caves. Alafu unafukuza tochi. Unakimbizwa kidogo, tuna kimdudu kidogo kinakuluma mara tatu, kimdudu kingine kinakuluma mara moja, unatupa tochi, unarudi tena unakimbizwa, unapoteza shimo. Lakini Nasreddine huyu nani alishawaonyesha mwanga kwamba jamani, tundu lile pale le tunatokea pale. Mamelodi alikuwa kashatolewa na Yanga. Gamondi sio mchezo. Ucheze na timu namba 3 barani Afrika, sare dakika 180. Wewe unafikiri mwalimu wa mchezo mchezo? Alafu umemkosa Aucho, umemkosa Pacome, umemkosa nani? Yao Kouassi. Alafu unaenda unapata sare mbili. Yaani nyumbani and home and away. Mnaenda kutola mkojo wa penalti. Alafu ulimfunga, goli linakataliwa. Gamondi sio mwalimu wa mchezo mchezo aisee. Unakuja unamfunga mtani 5. Hivi hayo mazuri yote Yanga wameshindwa kufikiria kwamba mtu atufanye. Labda hayo maslahi wameshindwa, maslahi anayoyataka ni makubwa, lakini kama wamemfukuza kwa ajili ya hizi mechi mbili, hakuna uongozi Yanga.
Bwana GB 65, nataka twende hapa sasa. Mchezo unaofuata wa Simba dhidi ya Pamba Jiji ya Pipa kwenda Mwanza. Inatuma salamu gani kwa Pamba?
Pamba kazi wanayo. Tunamfahamu kwamba wao ni watoto wa MSG.
Watoto wa MS.
MSG. Umeelewa? Wale ni watoto wa MSG. Kwa hiyo tuna kazi nao. Hii mechi ni do or die. Hakuna mechi rahisi. Na wana Simba, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi mpaka mashabiki wajue hatuna mechi rahisi na watoto wa MSG. Watoto wote wa MSG wako 6 wale. Tutakuwa tunatafuna mmoja mmoja baada ya mwingine. Shatafuna Mashujaa. Umeelewa? Tunatakiwa tutafune mmoja mmoja. Huyu tunaenda kumtafuna naye. Hakuna mechi rahisi, ni do or die. Yaani Pamba ajipange, ni do or die. Simba tunakuja kivingine. Hatuna utani ndani ya CCM Kirumba.
Nakumbuka GB 64 uliwahi kusema kwamba kila mechi ambayo mnakutana na hizi timu ndogo ndogo ni kwamba ni kama dabi kwa upande wenu.
Yeye ni kama dabi, timu zote zilizodhaminiwa na GSM, mechi zetu zinakuwa kama dabi. Umeelewa?
Na nguvu zenu, akili zenu zote mnaziweka pale.
Kwa sababu hatuchezi na timu moja, tunacheza na timu mbili, na hivi kashapotea. Ndio kabisa. Si kashapotea? Maana yake atataka mtume yule kashatumwa. Kwamba bwana mzuie huyo bwana ampunguze pointi ili warudi kwenye nini? Kileleni. Sasa sisi kule do or die, sisi tunaenda kufa kule, tunaenda kumwaga jasho, jasho na damu. Kule ni principle tatu zitaenda kutumika. Principle for attacking, principle for defensing, time management pamoja na nini? Uses of a chance. Vitu vitatu tunaenda kuvifanya kule. Hawaponi wale.
Lakini GB 64, mmetoka kwenye wachezaji wametoka kwenye timu zao za taifa. Mnakaa siku mbili tatu mnakutana na Pamba Jiji. Hauoni pia wachezaji watakuwa wamechoka? Mchezo huu uliahirishwa mara ya kwanza.
Sisi hatuna wasiwasi. Kwanza tuna kikosi kipana. Na sana wewe mwenyewe umeshuhudia rotation anayoifanya mwalimu. Si mchezaji yoyote akicheza ni afadhali ya yule aliyokaa nje. Ukimweka Barua nje kuna Chasambi. Chasambi akikaa nje kuna Barua, kuna Karabaka. Umeelewa? Watoto wote ni wadogo. Mpira ni commitment, space na time. Mpira sisi hatutengenezi mchezaji msimu huu. Sio ile timu Simba ya zamani ile asipocheza Chama tu tayari huku watu viloo juu tunashinda saa ngapi? Asipocheza Miquissone timu haishindi. Hakuna Simba hiyo. Simba sasa hivi Deborah Fernandez si ndio midfield bora sasa hivi Tanzania. Anaambiwa kaa pale, Okejepha cheza. Ngoma nani Ngoma si ndio midfield bora? Kaa pale, Deborah cheza. Kagoma si ndio midfield bora sasa hivi? Unapozungumzia pure defensive midfield of Tanzania, huwezi ukamwacha nani Kagoma. Lakini Kagoma majeruhi, watu wanapiga kazi. Kuna mtu anaitwa Okejepha Augustine, miaka 20, gepo lionekana. Beki nani Abdulrazak Hamza anaumwa, Karabu Shouma anafanya kazi. Shouma kaekwa nje, kacheza mtoto anaitwa Kaze, Osen Kaze. Si umeelewa? Golikipa Kamara Manula umemwona Tanzania 1 kashaudi golini. Kwa Manala nani kachoka nani Kamara, Pimpin Kamara, Manula yuko golini. Alisalim bado anasubiri. Kuna Abeli anasubiri. Yaani ukiona timu mpaka golikipa bora wa Tanzania anakaa benchi. Wewe hiyo timu ya aina gani?
Moto hiyo.
Sentafu bora, sentafu yani beki bora wa timu ya nini? Wa ligi ya nini? Ivory Coast. Beki bora wa ligi ya Ivory Coast anakuja anakaa benchi Simba. Hiyo timu ya aina gani? Midfield bora wa ligi ya Angola anakaa benchi. Anaanza Okejepha. Okejepha anakaa nje ambaye ni MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Anacheza nani? Deborah Fernandez. Hiyo timu ya aina gani? Sisi hatuna mzaa. Yaani msimu huu ubaya ubwela. Umeelewa? Kiungo bora wa ligi ya nani? Anakaa nje anacheza Chasambi. Joshua Mutale. Mfungaji bora wa ligi ya nini? Wa ligi ya Ghana. From Asante Kotoko anakaa nje anaanza Ateba. Sasa wewe hii timu wewe unafikiri timu ya mchezo mchezo? Sisi pale hakuna cha kuchoka. Pale ni kazi.
Hakuna cha kuchoka na huna wasiwasi.
Hatuna, yani sina wasiwasi kabisa. Niko very comfortable. Na ndio maana unaona naongea Kiingereza. Niko very comfortable.
Uko very comfortable.
Simba tuko, yani mashabiki wa Simba tupo kwenye comfortable zone.
Hivi GB 64, mashabiki gani bora, amini mashabiki wenye furaha zaidi kwa sasa Tanzania?
Ni Simba. Sasa hiyo kuna kupepesa macho. Simba ndio mashabiki bora. Hivyo wamepigwa mechi mbili mfululizo. Sasa hivi wanaombea mechi ijayo at least ichelewe chelewe, hawaamini. Baka hayupo ujue mechi ijayo tena. Na Yanga ukimkosa Baka tu safari. Na nilikuwa nawaambia Yanga jamani ni ya timu ya wachezaji watatu. Walikuwa wanne, Aziz Ki mtoe tena. Pale amebakia Diarra, kabakia Baka, kabakia na Max Nzengeli. Hao ndio wachezaji wa Yanga.
Ukiondoa hao
Ukiondoa timu hamna. Sasa hapo kaondoka Baka tu, timu hamna. Baka kabla hajatolewa na kadi nyekundu, mechi ilikuwa ngapi ngapi na Azam? Bila bila. Anatoka Baka dakika mbili nyingi Azam anatia chuma. Haya, Baka kucheza dakika 90 zote ametoa chuma tatu. Yaani uwani kweupe kama kulivyo. Sasa haya Baka hayupo tena, mechi inayokuja. Sio acheza nani, sio na Namungo, sio nani. Umeelewa? Kwa hiyo timu yao ni ya wachezaji hao, lakini Simba si rotation tu. Toa huyu weka huyu, toa huyu weka huyu, watu wanaendelea. Leo Manula unavyomuona yule bado hajagusa mechi ya ligi na ndo Tanzania wani. Clean sheet hizi za timu ya taifa ya away na ya home.
mwamba
Umeelewa? Yaani hiyo ndo Simba. Ukaambiwa ubaya ubwela ujue tunamaanisha ubaya ubwela. Hapo hapo Mpanzu bado hajaanza. Sikesho kutwa dirisha linafunguliwa, anaanza kazi kesho kutwa.
Tunamuona uwanjani.
Unamwona uwanjani. Mechi ya kirafiki kati ya chuma akatoa assist. Piga mpira vibaya sana yule kijana. Sio mchezo. Simba raha.
Unakula, unasema unakula nini? Unakula nyama?
Unakula mtori nyama unazikuta chini. Yaani nyama tushaanza kuziona, mtori unapungua. Sasa hatupekui. Watu wa Simba tulivyo hatupekui, tunaendelea kunywa mdogo mdogo. Nyama zishaanza kuonekana.
Taratibu.
Taratibu. Utazikuta tu.
Bwana, Al Hilal Omdurman wamekwisha kuwasili, lakini Bravo pia wanawategemea kuwasili muda si mrefu. Mnatuma salamu gani kuelekea kwa Bravo kwenye michuano ya kimataifa?
Bravo kwanza ajue anakuja kucheza na timu namba 7 barani Afrika. Umeelewa eh? Timu ambayo inajielewa kwenye mashindano ya kimataifa. Timu ambayo ina benchi la ufundi bora, timu ambayo ina kikosi bora, timu ambayo ina mashabiki bora. Wanakuja kukutana na mashabiki bora ambao wana tuzo ya Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kama hawajazoea kelele, wanakuja kukutana na kelele za watu 65,000 mpaka 70. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Na waje vizuri hapa. National Eye alikuja mpaka na mapipa yake. Alikuja na vyakula vyake, akaja na mbwa detecting dog, lakini aliuawa. Kwa hiyo wao wakijichelewesha watachelewa wenyewe. Yaani wanakuja kushughulikiwa. Al Hilal Omdurman hapa ni nyumbani kwao. Wapo hapo wameingia kitambo. Ibenge anajua timu yake aingie saa ngapi, ashuke airport gani, afikie hoteli gani, akacheze mazoezi uwanja gani, na taifa ingieje.
Na taifa pale ni kama nyumbani.
Nyumbani anapajua vizuri tu. Lakini sisi wale wa kwetu wageni, wale wakija wanakuja kukutana na chuma hapo, wamekuja na cost tu. Umeelewa?
Hivi viingilio ambavyo vimetangazwa GB 68 vipi? Ni rafiki katika mchezo unaofuata dhidi ya Bravo? Na mtavimudu wana Simba kweli?
Si tunatoa mzunguko nani? Mwenge pale 10,000 5,000.
GB 68 kuna 250,000 hiyo.
Zishaisha hizo tiketi, zishaisha. Hizo tiketi hizo zishaisha hizo. Hizo tiketi zishaisha. Platinum huwezi Platinum ikishatangazwa tu tayari zishakuwa offered. 250,000.
Unaenda kuiangalia Simba bora. Simba ya benchi la ufundi linaongozwa na Fadlu Davids, kipenzi cha wana Simba. Simba ina Deborah Fernandez, unaenda kuangalia Mavitus. Unaenda kumwangalia Okejepha anafanya nini katikati ya dimba. Unaenda kumwangalia Shemalo Nishondo anafanya kitu gani? Fabrice Ngoma, Kapombe karudi upya. Si umeona Kapombe jana hiyo? Umeelewa? Nilimwambia mimi Morocco, ita kikosi unachokijua wewe cha wachezaji bora wenye experience. Unaona mwalimu kanisikiliza kawaida. Kapombe, Tshabalala. Hao ndio wachezaji wenye experience. Shughuli si umeiona hiyo?
Kwa hiyo GBC nataka kuniambia kwamba hivi viingilio ni rafiki na uwanja mtegemea kujaa full house.
Ni sahihi. Umeelewa? Uwanja huo ni full house. Tena 2 days before. Watu wanatoka mikoani, mimi watu wananipigia simu, watu wanatoka mikoani wanakuja.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao bado hawajakata tiketi lakini pia hawajapata jezi mpya za mashindano ya kimataifa.
Kwanza sitaki kumuona mshabiki anaingia Taifa akiwa amevaa jezi ya zamani. Tunatakiwa tuvae jezi mpya za msimu huu ambao msimu wa nini? Wa mashindano ya klabu, yani ya shirikisho. Umeelewa?
Kila mmoja avae.
Kila mmoja avae, huu ni mtoko. Kama unavyonunua nguo ya sikukuu, basi inatakiwa mwana Simba yoyote. 35,000 40 ni vitu vya kawaida kwenye matumizi. Na nilitoa angalizo 2 weeks before. Weka hata bukubuku buku mbili. Jezi zikitoka tukanunue jezi yako. Za ajabu ajabu. Tunahitaji hata kama ina logo ya Simba, tunahitaji jezi za shirikisho mpya. Uwanja ung'ae. Wanaume nyekundu, wanawake watavaa nini? Nyeupe. Si umeelewa? Na hatuhitaji kumwona mwana Simba mpaka one day before. Una tiketi. Wewe sio mwana Simba wewe. Umeelewa? Yaani mwana Simba halisi kama unamsikia GB 64, one day before natakiwa tiketi yako unayo mfukoni. Umeelewa? Yaani tutangaze sold out. Haya ndo mashindano yetu sisi.
Huko ndo kwa Simba.
Huku ndo kwa Simba huku. Yaani huku tuonyeshe kwamba si ndo mashabiki bora. Na ndio maana tulipewa tuzo na FIFA na CAF kwenye mashindano ya African Football League. Si ndo mashabiki bora barani Afrika. Sio National, sio Mamelodi, sio Orlando, wala sio timu nyingine yote. Mashabiki wa Simba ndio bora. Tuonyeshe ubora wetu. CAF huwa wanaangalia kwa jicho la tatu. Na tulipo ndipo panaponoga. Si umeelewa? Tulipo ndipo panaponoga. Si sio wazee wa Kidevele Kiduka wala King Kimaraga. Sisi ni pure. Umeelewa bwana? Pure practical team. Kwa tuonyeshe kwa vitendo. Umeelewa? Tuonyeshe kwa vitendo tuna furaha tele, ligi tunaongoza sisi. Tarehe 22 tunamchakaza ule, tunazidi kukita mizizi kileleni kuelekea kwenye mechi ya tarehe 27. Sitaki kumuona mwana Simba anakuja amevaa jezi ya ajabu ajabu. Twende kwa Sunderland, maduka ni Kariakoo, duka ni wapi? Mtaa Msimbazi, tukanunue jezi kwa bosi wetu Sunderland. Na mwaka huu anaingia tena mkataba upya. Kwa hiyo ili tumpe nguvu atuongeze hela na ongeze miaka mitano mingapi, basi natakiwa tumsapoti ili asije akaingia hasara. Tununue jezi zetu, tuisapoti timu yetu, maana jezi ndio kila kitu. Umeelewa? Jezi ndio uniform zetu. So unakuja pale umevaa uniform vikundi vile vyote. Afadhali uombe, nipigieni simu bwana GB, tuko watu 20, tuna kikundi chetu cha hamasa cha kuimba, katuombee kwa Sunderland, atupunguzie, atupe atipunguzo. Mimi nitafanya hiyo kazi. Lakini hatutaki kuona kikundi chochote kimevaa fulana za ajabu ajabu, si Goodwill, si nini, si imeandikwa nini. Hakuna. Umeelewa? Kama unataka kuandika Unstoppable au tawi lako vuvuzela, nunua jezi ya Simba ya shirikisho, tia nini? Tia nini? Tia maneno yako. Lakini wote tunatakiwa tuvae jezi ambazo ndio uniform zetu za Simba. Na sitaki kumuona mtu siku moja kabla unahangaika na tiketi. Wana Simba wote. Huu ni ushinda. Tuone sasa klabu bingwa na shirikisho ipi zaidi? Tunataka tuonyeshe klabu bingwa na